Kutoka Nandi tuelekee Isiolo ambapo zaidi ya familia 1200 katika eneo la Merti, kaunti ya Isiolo zimefurushwa makwao na maji ya mafuriko baada ya mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo zake. Maeneo mengi ya mji wa Merti yamesombwa na maji ya mafuriko huku shule 7 katika eneo hilo pamoja na misikiti 4 pia ikisombwa na maji. Kulingana na wafanyabiashara mjini Merti, mafuriko hayo yameathiri pakubwa shughuli za biashara pamoja na uchukuzi.
Hii area inaitwa Merti North na Merti South, ile iko karibu na Ewaso Nyiro. Floods imebeba manyumba, shule, kila kitu. Shule nafikiri iko karibu shule tano pande hii, misikiti kama tano iko pande hiyo, na karibu 1000 na hiyo wameathirika.
Vile mnajua kuna serikali sehemu mbili, kuna ya county na kuna ya national government. Tayari usaidizi ya serikali ya county imefika, ni vile tu hapa barabara imekatika kidogo, chakula imefika, imetoka kwa county government. Na vile vile tumekuwa tukiongea na president na deputy president, wamesema tuwapatie report leo vile mambo ilivyo. Tukisharudi Nairobi leo tunapatia hawa ripoti ndio waweze kupanga mpangilio ya intervention ya national government.
Tumeongea na naibu wa rais, amesema pia atakuja mwenyewe kuangalia hali vile iko, ndio ili tuweze kusaidia wananchi waweze kurudi kwa hali yao ya kawaida, tuwajengee manyumba wale wameathirika, tuwaletee non food items pamoja na chakula na madawa, ndio ili watu wetu waweze kurudi katika maisha yao ya kila siku. Shule tumeona shule kama 8 imekuwa submerged. Pia hiyo tutaassess vile mambo iko, kama itabidi tulocate hizo shule hivyo ndio tutafanya, lakini baada ya kukubaliana na serikali kuu.
Na polisi katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado wanachunguza kisa